Ya, na katika mzigo wa leo kulikuwa na upelelezi mkali sana ambao ulikuwa ukifanyika juu ya kesi ya mauaji ya Sister Jessica ambaye alikuwa ni binti mmoja mstaarabu sana, lakini watu wabaya waliamua kuchukua uhai wake bila sababu. Sasa Jessica alikuwa ni msichana ambaye alikuwa akiishi chini ya sheria za kanisa, lakini walikuwa wakikaa nje ya kanisa katika apartment ambazo walikuwa wakikaa na watu wengine tofauti tofauti. Kwa hiyo katika uchunguzi ambao ulikuwa ukifanyika ili kujua chanzo cha kifo chake, walichukuliwa watu wote waliokuwa wakikaa na Jessica mpaka majirani, na upelelezi ukawa unaendelea kama ifuatavyo. Sasa kati ya watu ambao walianza kufanyiwa uchunguzi juu ya hii kesi alikuwa ni Father Bernard, kwa sababu huyu jamaa ndo alikuwa kiongozi wa Sister Jessica. Wakati alikuwa akifuatilia kesi hiyo alikuwa anaitwa Afande Bugi. Huyu jamaa hakuwa na kawaida ya kuchekacheka ovyo mzee, very serious na kazi yake. Father Ben akaambiwa kwamba ataje ni nani alimuua Jessica, lakini Father Ben alikataa na kusema kwamba yeye hajui. Afande Bugi akamwambia kwamba anaweza kujisababishia matatizo makubwa sana kwake, kwa familia na jamii nzima inayomzunguka, kwa sababu siku ambayo Sister Jessica alifariki, kanzu ya Father Ben ilikutwa na damu mgongoni. Akaulizwa ile damu ilitokea wapi? Lakini Father Ben akasema kwamba yeye hakufahamu kwa sababu damu ilikuwa mgongoni. Akaulizwa ni muda gani ambao yeye ndo aliona ile damu. Akasema kwamba alipofika nyumbani na kuvua kanzu ndo aliona kwamba ina damu. Lakini alivyoulizwa kwa nini hakutoa taarifa polisi, akasema kwamba alishtuka akawa na mshangao mpaka kipindi anakuja kukamatwa hakuwa anajua nini kinaendelea. Afande Bugi akamwambia kwamba anaonekana hana hatia, lakini inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ndani yake. Father Ben akabaki anashangaa tu asielewe nini kinaendelea. Sasa kesi ilienda mpaka kwa mama ambaye alikuwa akiuza duka jirani na sehemu ambayo alikuwa akiishi Jessica na washukiwa wengine. Lakini huyu mama alivyoulizwa kwamba ni nani ambaye ndo alimuua Jessica, yeye akasema kwamba ni Marcus. Bugi akamuuliza kwamba anajua kuwa Marcus pale hakai mwenyewe. Bi mkubwa akamwambia ndiyo, na anajua wote ambao wanakaa pale. Akaambiwa kwa nini yeye anamtuhumu Marcus. Bi mkubwa akasema kwamba Marcus ndo kijana pekee pale ambaye mwenye tabia mbovu, ambaye hafai kabisa hata kuonekana katika jamii. Lakini Bugi akamtaka awe makini sana na kumwambia kuwa hii ni kesi ya mauaji na adhabu yake ni kubwa, kwa hiyo asikurupuke na kuwa anamtajataja tu mtu kizembe. Lakini bi mkubwa akawa anazidi kuthibitisha kwamba Marcus anawezekana akawa ndo ambaye alimuua Jessica, kwa sababu aliwahi kumshuhudia Sister Jessica akimnasa kofi Marcus, kumaanisha kwamba walikuwa na ugomvi. Lakini pia aliweza kuona damu nyuma ya kanzu ya Father Ben kipindi anakumbatiana na Marcus. Na kwa ushahidi huo bi mkubwa akaamini moja kwa moja kwamba Marcus ndo alimuua Sister Jessica. Kwa hiyo maswali ikabidi arudi kwa Father Ben, akaulizwa kwamba alikuwa na mahusiano gani na Marcus mpaka ikafikia kipindi wanakumbatiana. Father Ben akasema kwamba yeye na Marcus walikuwa wanafahamiana kitambo sana na walikuwa na kipindi kama cha miaka 7 hivi hawakuwahi kuonana. Kwa hiyo pale walivyoonana walikuwa na furaha sana kila mtu kumuona mwenzie. Lakini pia afande akamuuliza kwamba nini kilimfanya yeye aende kwenye chumba cha Marcus na alienda kufanya nini. Jamaa akasema kwamba kipindi kirefu chote ambacho hawakuweza kukutana, walivyokuja kukutana Marcus alimuomba mshikaji aende akaone chumbani kwake. So ni hayo tu ndo ambayo alimfanya yeye awe karibu na Marcus na wala sio masuala ya uhalifu. Sawa, sasa mahojiano aliendelea na Sister Mary ambaye alikuwa akihudumu pamoja na Sister Jessica. Naye akaanza kwa kuelezea kwamba alikuwa ni mtu wa karibu sana na Sister Jessica, na pia walikuwa wameshakula viapo vingi kwamba hawaruhusiwi kutoa usichana wao kwa mwanaume yoyote, lakini walipaswa kumtumikia Kristo katika kipindi cha maisha yao yote. Na Afande Bugi akamtaka kwamba atoe ushirikiano kwa jeshi la polisi ili waweze kujua nani ambaye alihusika na mauaji ya Sister Jessica. Na Sister Mary akakubali kushirikiana na jeshi la polisi ili kuweza kujua nani ambaye alimuua Sister Jessica. Siku ambayo Sister Jessica alifariki, ndala za Sister Jessica zilikutwa katika mlango wa Marcus. Je, anatambua kwamba zile ndala zilikuwa ni za Sister Jessica? Akasema ndiyo. Akaulizwa kwamba ni muda gani ambao yeye alionana na Father Ben. Akasema kwamba kipindi alivyotoka kuwa na kikao na Sister Jessica ndo alienda kuonana na Father Ben. Afande akamtaka kwamba anyoke katika maelezo anayoenda kuyatoa. Akaambiwa ataje muda ambao alionana na Father Ben, akataja, na baada ya kutaja akaulizwa kwamba je, aliweza kuona damu nyuma ya kanzu ya Father Ben? Lakini Sister Mary akasema kwamba hapana, yeye hakuona damu. Na akaulizwa je, kipindi Father Ben amekuja kuwatembelea Sister Jessica alikuwepo? Sister Mary akasema hajui. Afande Bugi akamuuliza kwamba unamaanisha nini kusema kwamba hujui, wakati nyinyi mlirudi wote nyumbani baada ya mkutano? Lakini Sister Mary akakataa na kumwambia kwamba hapana, hatukurudi wote nyumbani pamoja, bali yeye ndo aliwahi kurudi nyumbani mapema tu kipindi alipomaliza tu mkutano. Akaulizwa kwamba yeye aliona kitu gani cha utofauti kwenye hiyo siku, tena hasa kwa Jessica. Akasema kwamba Jessica alikuwa na hasira, yani alikuwa amekasirika. Akaulizwa alikuwa amekasirika kuhusu nini? Mary akasema kwamba hakutambua kwa sababu Sister Jessica alikuwa na haraka sana ya kutaka kwenda kwenye ofisi za kanisa. Hakujua alikuwa na issue gani anataka kwenda kuwasilisha. Akaulizwa kwamba aliwahi kuambiwa issue yote na Sister Jessica kuhusiana na Marcus. Sister Mary akasema kwamba hakumbuki kuhusiana na issue hiyo. Sasa akaulizwa kwamba je, yeye anadhani ni nani ambaye aliweza kuhusika na kifo cha Sister Jessica? Akasema kwamba yeye hajui kitu. Sasa afande akamwambia kwamba hivi anatambua kwamba ile damu iliyokutwa nyuma ya kanzu ya Father Ben ilikuwa ni ya Jessica?
Na akaambiwa kwamba mpaka kufikia muda huo watu ambao walikuwa wanashukiwa na kifo cha Sister Jessica ni Father Beni na Marcus. Lakini Bugi alimwambia Mary kwamba hii issue kama imekuwa inamchanganya vile. Sasa kesi ikaenda mpaka kwa Kezi ambaye jamaa alikuwa ni mwanamuziki na alikuwa akiishi katika apartment moja na Marcus ambaye ndo mshukiwa mkuu wa hii kesi. Afande Bugi akamwambia kwamba anamtambua vizuri sana na kwa hiyo asitaki kupoteza career yake ya mziki kutokana na hili swala la hii kesi. Kwa hiyo anachotakiwa ni kunyoosha maelezo na kusaidiana na jeshi la polisi. Sasa katika kitu ambacho Kezi alikuwa anakumbuka haraka kuhusiana na hii issue ni kwamba kuna siku yeye akiwa kwenye apartment anapiga zake gita, Marcus alikuja akiwa amekasirika na akasema kwamba kuna mdada ametoka kumkera huko nje kwa sababu yeye alimtongoza, alafu huyo dada akawa anamuhubiria mambo ambayo yeye alikuwa haelewi. Na Kezi alipomuuliza huyo dada alikuwa ni nani, Marcus akasema kwamba alikuwa ni Sister Jessica. Lakini Kezi akaachana na hiyo issue kwa sababu yalikuwa ni mambo ambayo hayamuhusu na akaendelea kupiga zake gitaa. Sasa kwenye maelezo Kezi akasema kwamba kama hao waliona viatu vya Jessica kwenye mlango wao, hiyo inakuwa sio sawa kwa sababu Jessica na Marcus hawakuwahi kuwa na ukaribu wa aina yoyote ule hadi kusema kwamba Jessica alingeweza kwenda kutembea katika apartment yao. So Bugi akamuuliza Kezi kwamba kama aliona hivyo viatu vya Jessica kwenye mlango wao, akasema ndio aliona viatu, na akaulizwa kwamba aliona hivyo viatu vikiwa na damu, mshikaji akasema kwamba ilikuwa ni usiku. Sawa, sasa na upelelezi ukaendelea kwa mshikaji mwingine ambaye alikuwa anaitwa CJ. Huyu jamaa naye pia alikuwa akikaa katika apartment moja na Marcus kwa sababu kwenye apartment yao walikuwa wanakaa watu watatu. Sasa huyu mshikaji alikuwa ni mtu ambaye yuko very serious, lakini pia alikuwa akijihusisha na masuala ya dawa za kulevya. Yaani alikuwa ni muuzaji na Kamanda Bugi alikuwa analijua hilo. So alipofika muda wa mahojiano, Bugi akaanza kwanza kama kumchora na kumlagai, lakini mshikaji akawa yuko stay still, very serious. Sawa, mahojiano yakaanza. Mshikaji akaulizwa vipi kuhusiana na tabia za Marcus, jinsi yeye anavyomfahamu. Mshikaji akasema kwamba Marcus ni jamaa yake ambaye wamesoma wote tangia chuo na mpaka kipindi hicho wanakaa wote, na Marcus hakuwahi kuwa na tabia za mauaji. Lakini pia kuhusu swala la viatu vya Jessica kuwa katika mlango wao, akawaambia kwamba hiyo nao pia ni uongo, kwa sababu katika kipindi chote alichoishi pale na washikaji hakuwahi kumuona Sister Jessica anaingia katika chumba chao. So hilo swala likawa na utata sana kwamba viatu vya Sister Jessica viliwezaje kufika katika room yao. So Bugi akamuuliza huyu jamaa kwamba yeye anadhania ni nani ambaye anaweza akawa amemuua Sister Jessica. Lakini mshikaji kwa kujiamini akajibu tu kwa dharau kwamba afande, kama unataka kuchimba zaidi inabidi uiname mzee, so niulize mimi, mimi najuaje kuhusiana na hayo maswala. Lakini pia mbali na hivyo, kwa sababu mshikaji alikuwa anapiga biashara zake haramu, so alikuwa na hela, akamwambia afande, anaona kama unatumia muda mwingi sana kufuatilia hii issue. Akamwambia kwamba unaonaje baadaye baada ya muda wa kazi tukapata hata kinywaji, au nitumie account namba zako nikutumia hata hela kidogo, ikiwezekana hii issue usiifuatilie sana kivile. Hii ilikuwa ni dharau sana kwa Kamanda Bugi. Alimmind na kumwambia kwamba yeye ni kamanda ambaye hapokei rushwa na anapambania haki ya mtu, haiwezekani haki ya mtu iondoke kwa hela kidogo. Na akamchana kwamba kama Marcus akipatikana na hatia za kumuua Sister Jessica hataenda gerezani peke yake, yani Marcus, isipokuwa atamchukua mpaka CJ na kumpeleka gerezani kwa kitendo hichi cha dharau alichotaka kumuonesha. So mahojiano na hao washikaji ikawa yamefikia hapo. Sasa baada ya mahojiano yote hayo kupita, ikabidi watume polisi ili waende kwenye apartment ambazo walikuwa wakiishi Sister Jessica na akina Marcus, ambapo lengo kubwa lilikuwa ni kwenda kumtaitisha bwana Marcus ambaye zaidi ya asilimia 60 za hii kesi zilikuwa zinamhusu yeye. Kwa mapolisi walifika na kuvamia zile apartment na wakamkuta jamaa anaendelea kula sigara zake, wakafanikiwa kumchukua na kumpeleka polisi ili aende kujibu mashtaka yanayomkabili. Na baada ya kufikishwa kituoni, swali la kwanza lililoulizwa na afande Bugi ni kwamba Jessica yuko wapi? Na jamaa akasema yeye hajui. Sasa Bugi akamwambia kwamba mzee, katika hii kesi ushahidi wote unaonyesha kwamba wewe ndio umemuua Sister Jessica. Lakini Marcus akasema kwamba anaapa kwa Mungu wake kuwa hakuhusika na mauaji ya Sister Jessica. Sasa maswali yakaanza kwamba katika room yao kulikuwa na kitambaa cheupe ambacho kilikuwa kina damu, lakini pia vilikutwa viatu katika mlango wao navyo pia vilikuwa na damu. Ila pia kwenye apartment yao kulikuwa na kisu jikoni ambacho pia kilikuwa na damu. Ila pia cha mwisho, kanzu ya Father Beni ilikuwa na damu mgongoni, na akaambiwa kwamba yeye ndo alikuwa ni mtu wa mwisho kuonana na Father Beni. Sasa akaambiwa kwamba anawezaje wezaje kujitoa kwenye mlolongo wa hii kesi kwa kutokana na vithibitisho vyote hivyo vilivyopatikana. Mshikaji akachanganya mafaili kwanza na kukumbuka kwamba kuna siku moja kwenye apartment yao washikaji zake walikuwa na vibe sana, ambapo Kezi alikuwa akipiga muziki na CJ alikuwa akienjoy. Na yeye muda huo akatoka akakaa wakaongea na kutaniana sana, na baadaye mshikaji akaenda kuchinja kuku bwana.
Na kipindi anamchinja yule kuku, zile damu zikarukaruka na ndo kisu kikapatikana na damu. Lakini pia wakati huo huo alikuwa anaendelea kuchinja kuku, akajifuta damu na kitambaa. Akamjibu kwamba afande, hicho kitambaa chenye damu na kisu hizo zilikuwa ni damu za kuku. Afande Bugi akaanza kucheka. Afande Bugi akaanza kucheka kwanza, akamwambia very very clever boy, unaonekana una akili sana, lakini tutajua mbivu na mbichi kuhusiana na hii kesi. Lakini Marcus akazidi kujitetea na kumwambia afande kwamba yeye hakuwa na hatia yoyote, kwa alikuwa anaomba kama inawezekana wamwachie tu huru arudi mtaani. Afande alimind na kumwambia kwamba akae kwa kutulia mpaka kesi yake itakapoisha. Sasa akaambiwa kwamba cha mwisho kulikuwa na viatu vya Sister Jessica katika mlango wao ambavyo vilikuwa vina damu ya Jessica. Akaulizwa kwamba Sister Jessica alienda kumtembelea yeye ili iweje. Hapo ndipo mshikaji akashangaa na kumuuliza afande kwamba inakuwaje unaniambia kwamba Sister Jessica alikuja kunitembelea wakati haijawahi kutokea hata mara moja mimi natembeleana na Sister Jessica mzee. Ikabidi aulizwe kwamba yeye mara ya mwisho kuonana na Sister Jessica ilikuwa ni muda gani. Lakini pia muda huo kipindi ambapo hiyo kesi ilikuwa inaendelea, huku washikaji zake ambaye ni Kezi mwanamuziki na CJ walikuwa wako nyumbani wakipiga gita na kuimba mziki mmoja wa masikitiko sana kuhusu majanga ambayo rafiki yao alikuwa ameyapata. Lakini pia CJ alikuwa akiandika barua ya ujumbe wa kumuaga jamaa Marcus kwa sababu wao wote walikuwa wameamua kuondoka na kumwacha mshikaji wao na matatizo yake mzee. Sasa baada ya mahojiano ya hiari kushindwa kufua dafu dhidi ya Marcus, ikabidi Afande Bugi ampeleke kwenye chumba cha siri ambacho humo ni unabinywa ndo unasema, na kisha akamwambia kwamba kuliko kupoteza muda kama anavyofanya yeye, ni bora aandike maelekezo na akubali ukweli kwamba ni yeye ndo ambaye anahusika na kifo cha Sister Jessica. Lakini Marcus akakataa kata kata na akamwambia kwamba ni bora afariki kuliko kukubali kitu ambacho hajafanya, hiyo haitakaa itokee. Akaambiwa sawa. Sasa yeye inasemekana kwamba alikuwa na ugomvi na Sister Jessica ambao ulimpelekea Sister Jessica kumpiga yeye kofi. So akaambiwa ajibu kwamba ilikuwaje mpaka Sister Jessica akamnasa yeye kofi. Ndipo Marcus alipofikiria na kuhadisia siku ambao walikutana yeye na Jessica getini, ambapo siku hiyo Sister Jessica alikuwa akimhubiria sana Marcus kuweza kumrudia Yesu Kristo na kuacha uhuni na kuwa anaenda kanisani na awe ni mfanya ibada, vitu ambavyo bwana Marcus havikuwa vikumuingilia akilini kabisa. Basi Sister Jessica aliendelea kutumia upako na kumwelekeza sana, lakini Marcus alikataa. Lakini bado Sister Jessica alitamani sana kumuona Marcus akiwa ni mcha Mungu, kwa hivyo alizidi sana kumsisitiza, hali ambayo ilimpelekea Marcus kuona kwamba mbona kama Sister Jessica anampangia mipango. Hivyo akamwambia basi sawa, anaweza kwenda kwenye kanisa lao akawa faza, alafu zeni akawa analala na Jessica. Kipindi hicho akampiga Sister Jessica bao la kalio, pelekea Sister Jessica kukasirika na kumnasa kofi kwa hasira. Afande Bugi aliposikia hayo maelekezo akaanza kucheka kwanza na kumuona kwamba Marcus kumbe ni kichaa, hakuwa na akili timamu, nampigaje kofi la kalio sister? Na kisha Afande Bugi akarudi kwenye sura ya kazi, akaongea maneno mawili matatu na akamind Marcus na kumwambia kwamba kwa hiyo umemuua Sister Jessica kwa sababu amekataa kumpiga katika kalio lake, si ndio? Lakini Marcus akazidi kukataa na kumwambia kwamba hiyo sentensi ya kusema kwamba mimi nimemuua Sister Jessica afande, naomba uifute. Kitu kilichopelekea Afande Bugi kumind sana na kumwambia sasa ataenda kumpatia adhabu kali mpaka aongee ukweli. Na Afande Bugi akamtuma kijana wake ambaye alikuwa akiitwa James ili aweze kuendelea kumtesa Marcus. So Marcus akawa ameingia kwenye matatizo makubwa sana kuhusiana na ile kesi. Sasa asubuhi ya siku iliyofuata katika kiduka cha yule mama jirani ambaye alikuwa akitoa ushahidi, palitokea uvamizi na yale malapa ambayo yalikuwa yakisadikika kwamba ni ya Jessica yalikuwa yamehifadhiwa katika hichi kiduka. Lakini cha kushangaza yale malapa hayakuwepo, na yule mama alikuwa akimlalamikia sana ofisa na kumwambia kwamba angalia kilichotokea baada ya yeye kufanya ushahidi, wamevamia ofisi yake, wamechukua vitu, lakini pia vile viatu wamevichukua. Na bado yule bi mkubwa akawa anasisitiza kwamba hao watakuwa ni vijana wa Marcus. Marcus ndo mwenye tabia za ajabu ajabu. Kwa bi mkubwa akawa anazidi kugongelea msumari wa moto juu ya kijana wa watu mzee. Lakini afande akamwambia kwamba asijali, wao watalishughulikia hilo. Na kisha maafande wakaondoka na kwenda kujadiliana. Sasa kwa kutokana na hili tukio, Afande Bugi kuna kitu kipya kikawa kimemuingia kichwani mwake, na akamwambia kijana wake James kwamba lile duka limevamiwa na viatu ambavyo vilikuwa vikifanyiwa upelelezi vimechukuliwa, lakini muda huo huo Marcus bado yuko ndani na ndo ambaye ni mshukiwa mkuu. Sasa Bugi akasema kwamba kuna kitu hapa anakiona kwamba kuna mtu ambaye anaweza akawa yuko nyuma ya hili shtaka. Kwa hivyo ikabidi waondoke, lakini pia akamsihi kijana wake kwamba awe makini na hilo swala. Lakini cha mwisho akamwambia aende akamwachie huru Marcus, sababu anahisi anawezekana kwamba jamaa ikawa hana hatia. Ila James akawa ameshindwa kumuelewa, akamwambia afanye hivyo nao watajua cha kufanya. Hivyo Marcus akaachiwa arudi zake mtaani, akatoka akiwa amechanganyikiwa, analia noma, yani mwenyewe anaona kabisa alikuwa ameonewa, hadi vitu ambavyo alikuwa amemvua kituoni, mkanda na t-shirt akavishikilia tu mkononi, hakuvivaa wala nini, mpaka watu wakajua kwamba ana kichaa. Lakini mshikaji alipofika mtaani akakutana na yule maza, yule maza akampigia kelele kinoma, muuaji, muuaji karudi, kwa nini wamemwachia? Hiyo issue ikaendelea kumliza sana Marcus, huku akijua kwamba yeye hajafanya kitu.
Bi mkubwa akawa anazidi kumpalana, wewe Mungu atakulani, atamlani baba yako, mama yako na familia yako nzima. Huwezi kumuua binti ambaye hana hatia afu ubaki salama. Bi mkubwa akaongea maneno mengi sana, Marcus akaona so kesi, akalia zake kisha akaenda ndani. Bado kufika ndani akakutana na ujumbe mzito sana wa washikaji zake wakiongea mengi sana kwenye barua, saa hiyo ameshaondoka, lakini pia wakamwambia, mwanetu, hayo matatizo uliyotafuta utayabeba mwenyewe, hakuna anaweza kukusaidia kwenye kesi ya mauaji. Mshikaji akaona so kesi, haina noma wala nini, lakini kipindi hicho ilikuwa ni kama dunia imemuelemea vile. So siku moja Sister Mary akakusanya watoto ambao walikuwa ni marafiki wa Sister Jessica na akaanza kufanya maombolezo wa kifo cha Sister Jessica, huku akimwombea mpendwa wao aweze kupumzika kwa amani bwana. Lakini asubuhi iliyofuata watu walijaa nje ya apartment ambazo walikuwa wakiishi Sister Jessica na wakashangaa sana kwa kuona mwili wa Sister Jessica ukiwa umetupwa nje ya nyumba. Ilikuwa ni majonzi makubwa sana kwa sababu Sister Jessica alikuwa akiishi vizuri na watu, lakini kifo chake kimekuwa kibaya na mwisho mwili wake umetupwa nje ya hadhara. Basi yule mama wa dukani akawa analia kwa kuomboleza na akawa anazidi kuendelea kumlani Marcus. Kisha akatoka na kwenda kufunga biashara yake huku akisubiri maafisa wa polisi kuja kufanya kazi yao. Na baada ya muda kidogo maafisa polisi wakaweza kufika katika eneo la tukio. Kamanda Bugi akashuka akaangalia hali inavyoendelea. Kipindi hicho Marcus naye alikuwa yuko juu kwenye apartment akishuhudia kinachoendelea. Lakini roho ilikuwa inamdunda sana kwa sababu alikuwa anajua mlolongo mzima wa hii kesi unamuhusu yeye mzee. Basi Afande Bugi alivyoangalia sehemu ambapo Marcus alivyokuwepo, Marcus alikimbia mbio nyingi sana, ikabidi Afande Bugi amfukuzie. Ikabidi Marcus akimbilie mpaka sehemu alipoweka tenki na akaanza kupanda mzee. Lakini Afande Bugi akawa ameshafika na akamwambia atulie hivyo hivyo asije akampiga chuma. Marcus akatulia. Afande Bugi akamuuliza kwamba unakimbia nini kama wewe sio mhalifu? Marcus akamwambia kwamba anaogopa mzee, kwa sababu hiyo kesi kila mtu anamshutumu yeye, kwa hiyo hata kilichotokea hapo yeye ndo ataambiwa amefanya wakati ya kufanya kitu chochote. Basi Afande Bugi akamcheka kwanza, afu akamwambia shuka chini, maana tayari ameshamjua mhalifu. Hii Marcus akashangaa na akaona kwamba zari la mentali limeshamtokea tayari, ikabidi mshikaji achome chini. Maana akaona da, hapa kidogo afadhali naweza nikaishi kwa amani. Basi ikabidi watoke nje. Kipindi hicho watu walikuwa wanalia sana, maskini Sister Mary naye alikuwa na uchungu kinoma yani. Basi Afande Bugi akawaambia kwamba watu wote wanatakiwa kumsikiliza, na pia tayari ameshafuatilia, ameshafanya uchunguzi mkubwa wa kina kuhusiana na hiyo kesi na ameshamjua nani ambaye ndo anahusika. Na alivyosema hivyo, Sister Mary akaonekana kama ameshtuka fulani hivi. Basi direct Afande Bugi akamwambia kwamba Sister Mary uko chini ya ulinzi kwa kutokana na mauaji ya Sister Jessica. Hii kwa sababu mkubwa dukani akashtuka, he, Sister Mary tena? Na hata Marcus mwenyewe alitoa jicho akashangaa sana, hii imekuwaje kwaje? Bi mkubwa dukani akaendelea kushangaa na kumuuliza Sister Mary, wewe dada, imekuwaje kwaje ukamuua ndugu yako rafiki yangu? Eh? Basi Afande Bugi akawaambia kwamba ushahidi wa hilo jambo na ukweli wa chanzo cha mauaji ya Sister Jessica ukaja kama ifuatavyo, kwamba kwanza Sister Mary alikuwa ni dada mmoja ambaye ni mshenzi sana kuwahi kutokea katika masista ambao waliwahi kuhudumu kanisani. Na siku moja ambapo Sister Mary alikuwa akipiga zake show na Marcus nyuma ya nyumba, alikuja kufumwa na Sister Jessica, na hii ilimkera sana Sister Jessica na kumtisha sana Mary, kwa sababu Sister Jessica alikuwa ni mtu mwenye itikadi kali sana, so alikerwa na hichi kitendo na tabia ya rafiki yake. Kwa hiyo alivyoingia ndani, Sister Mary alimuomba sana msamaha rafiki yake amsamehe, lakini Sister Jessica alikataa kata kata na akamshangaa kwamba yeye ni sister wa aina gani na mbona walishakula viapo kwamba wasitoe usichana wao, yeye inakuwaje anapiga mpaka show? Ina maana usichana alishaupoteza muda mrefu sana. Basi Mary akamsihi sana rafiki yake kwamba asitoe hiyo siri na wala asiuambie uongozi wa kanisa, lakini Sister Jessica alikataa kata kata na akamwambia kwamba asipotoa ushahidi kuhusiana na hiyo kesi, yeye atakuwa nani? Atakuwa ni muongo au na yeye pia atakuwa ni mtu wa dhambi. So Sister Jessica akamwambia kwamba ni lazima ataenda kuwasilisha hilo jambo kwenye uongozi wa kanisa. Na hapo ndipo Sister Mary alipokasirika na kumind Jessica na kuona kwamba huyu vipi, anataka kufanya nini. Lakini pia Mary alipoteza tumaini juu ya usista na akaona kwamba anaenda kupoteza kila kitu. Ila hakuishia hapo, akamfuata Sister Jessica nyuma nyuma. Kipindi Sister Jessica ameenda bafuni, Sister Mary aliingia na kumbamiza kichwa ukutani, na hiyo ndo sababu iliyopelekea kifo cha Sister Jessica. Lakini pia kipindi yuko pale, damu zilizomwagika kutoka kwa Sister Jessica, Mary alifanikiwa kuzishika na alipoenda kunawa maji yakawa yamekatika. Sasa wakati huo ndo ambao Father Ben alienda kuwatembelea. Mary alitoka kwa wenge akiwa na zile damu ambazo hakunawa vizuri na akaenda kumkumbatia Father Ben, na ni yeye ndo ambaye alimpaka damu Father Ben kwenye kanzu yake. Lakini pia kwa wenge ni yeye ndo ambaye alitoka na viatu vya Sister Jessica vikiwa na damu na akaenda kuviacha nje ya mlango wa Marcus wakati alipotaka kwenda kumpa hizo habari, lakini hakumkuta. Sasa miongoni mwa watu ambao walishirikiana kwenye kuutoa mwili wa Sister Jessica kuwa ni mama ambaye alikuwa akikaa hapo, lakini kipindi alichoenda kumwangalia walimkuta tayari yule mama ameshajiua, kwa sababu alijua kwamba huu msala huwezi ukamwacha salama. Sasa Bugi akamuuliza Mary aseme huyu mama atakuwa amejiua kwa sababu gani, ambapo siku moja kipindi Huyu Maza amekaa anafanya ibada zake, alianza kusikia harufu kali sana ikitokea ndani ya chumba chake. Ikabidi ainuke na kwenda kutafuta kwamba hiyo harufu inatokea wapi, na kumbe ulikuwa ni mwili wa Sister Jessica umefichwa kwenye kabati mzee, na ulikuwa umeshaanza kuharibika tayari. Lakini huyu bi mkubwa hakuwa akijua chochote. Na Sister Mary alikuwa akifuatilia hiyo issue kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa huyu bi mkubwa alipoenda kuona mwili wa Sister Jessica, Mary alikuwa ameshafika na akataka kumuua na yeye pia. Lakini bi mkubwa akafanikiwa kujitetea na kumwambia kwamba hata kama amemuua Sister Jessica asimuue yeye, na yeye atamsaidia ili waweze kuutoa nje huo mwili. So akakubaliana, na waliposhirikiana kuutoa huo mwili nje, Afande Bugi kumbe alikuwepo akawa na rekodi mzee. Huko kutokana na hayo yote ikabidi Bugi apige simu mahakamani ili kuja kukamatwa kwa Sister Mary ambaye yeye ndo muhusika wa kifo cha Sister Jessica. Baada ya hapo ikabidi Marcus apige goti mbele ya Kristo na kuamini kwamba yeye ndo ambaye amemsaidia kumtoa katika matatizo ambayo tayari alikuwa ameshamkabili. Na huo ukawa ndo mwisho wa kazi yetu ya Jessica. Ulikuwa nami OchuMedia Brand OMB. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu kali kama hizi. Usisahau kulike, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kupata kazi zetu. See you until the next time. Bye bye.